Halo, halo wapenzi wafuatiliaji wa channel yangu ya YouTube. Leo ni wakati mwingine na majira mengine tena tutakwenda kujifunza namna ya kutengeneza beat ya gospel. Beat kali kabisa hii hapa nilikuwa nimetengeneza, japo kwa nimetumia vitu vingi vingi kidogo, ni kwa sababu kila kitu nilipenda nikiweke katika pattern yake peke yake. Endelea kufuatilia, usisahau kulike, kusubscribe, comment na kushare ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu kila napo upload. Sasa nitakuonyesha jinsi nilivyopiga. Okay, nilianza na kiki hapa, ilienda moja kwa moja, hii ni full. Ngoja tuisikilize ili sound vipi. Ngoja tuisikilize kick. Play hapa. Kiki yangu ilikuwa inaenda kama hivyo, simple sana sana sana, ya kawaida sana ya. Kama hivyo, lakini nikaja nikapiga kitu kingine hiki hapa, konga hii hapa hii. Hizi nyingine nilizichukua kutoka kwa Rich Star. Na wewe unaweza ukafanya mawasiliano naye akakupatia sample hizi. Nilipiga konga hiyo. Okay, nilipiga kiki za aina kama mbili hivi. Nyingine ilikuwa inapiga hivi, hii ilikuwa kwenye intro. Lakini nikaja nikapiga ya tatu hiyo hapo. Lakini kuna kitu kingine ndo nikaja nikapiga hiyo konga sasa hiyo. Ni kama snare fulani hivi ndio ilikuwa inaenda hivyo ya kawaida kabisa. Lakini nikaja nikapiga kitu kingine hiki hapa. Hizi toka kwa Rich Star hizi heads hizi. Kama hivyo nikaja nikapiga kitu kingine. Hii clash hii ilikuwa inaenda moja kwa moja kama hivyo ya. Lakini nikaja nikapiga kitu kingine. Tom hiyo kama unavyoisikia kama hiyo, nayo nilipata kutoka kwa Rich Star, japo kwa hata kwenye FL humo humo namba 11 unaweza ukaipata. Nikaja sasa nikaanza kupiga kodi. Nilipiga kodi ya kawaida kama hiyo. Nitumia FL Keys. Okay. Hii hapa kodi yenyewe, ngoja tuione vizuri. Hicho nikaja nikapiga kitu kingine. Hii ilikuwa nilichukua Nexus hii. Ilikuwa na sound. Inaonekana sound kawaida, lakini kwenye beat yangu imefanya poa sana, yani imefanya kitu kikubwa sana. Nexus hii hapa nilipiga kwenye arpeggios, lakini nikachukua block and saw arpeggios, nikachukua hii air block and saw, ndio ikasound kitu kama hicho. Okay, lakini nikaja nikapiga kitu kingine. Okay, nikaja nikapiga hii hapa chip blast kutoka kwenye hii, najua ilikuwa ni plugin ya umeme kwenye FL inaitwa Sytrus. Kila FL inacho kitu kama hiki. Nikapiga kitu hiki. Yes. Namna hiyo. Lakini nikaja nikapiga hypersonic hii hapa, nadhani hii ilikuwa bass hii.
Bass hiyo ilikuwa sio complicated sana, rahisi tu. Lakini tuende na kitu kingine, nilikuja nikapiga kitu kingine orchestra hii hapa, hii plugin hii na nipata kwa Rich Star, kitu kama hicho. Lakini kana nikapiga kitu kingine orchestra hiyo hiyo, kitu kama hicho, nikapiga pattern nyingine orchestra hiyo tena, nikaicopy ile code, nikaja nikaipiga na kwenye orchestra zikawa na sound zote. Yes. Kaya nikapiga kitu kingine hapo, nilikuja nilipiga hii hypersonic guitar hii, piga nylon harmonics hammers, inapatikana kwenye hypersonic humu, nika guitar yako. Lakini nikapiga kitu kingine kama mnavyoona nilivyolipanga kama hivyo yani, nikaja nikapiga kitu kingine. Beat yangu nimekuambia ilikuwa na vitu vingi kidogo kama hivyo. Hiyo ni marimba na inapatikana kwenye hypersonic. Lakini nikaja nikapiga hat hii hapa nyingine, hiyo hapo, hiyo inaenda moja kwa moja. Lakini nikaja nikapiga nyingine hii hapa, naenda nazipunguza punguza kidogo hivi, ndio kaenda nikapiga kitu kingine kidogo hapa, kitu hicho. Kaya nikapiga Nexus nyingine hapa, ka gitaa. Hiyo ilikuwa kwenye intro. Okay, tuende pattern nyingine hapo. Nilipiga hypersonic hii marimba hiyo. Yes, kwa hiyo sikia orchestra nyingine hii hapa. Okay, lakini sasa tukija kuisikia beat yote toka mwanzo mwisho, unaweza kaja kuisikia hapa. Baada ya kuvipanga hivyo vitu vizuri, ndo nikaja kupata kitu kama hiki hapa hiki. Ya niweke niruhusu huku ziimbe zote.
Kama hivi, yani kitu kikawa hiki hapa. Tusikize intro na beat mpaka kuendelea. Hapo inachangamka kidogo, inazidi kuchangamka kama inavyozidi kuendelea. Tempo yangu ni 103. Yeah! Kitu kama hicho, beat yangu ikiwa naenda hapo tayari ni sehemu ya verse ya kwanza hapo. Hapo ni verse ya pili ikiwa inaendelea. Takuja hapa tena pana break kidogo. Hiyo ni bridge kabisa chorus. Ni vitu vichache, lakini kwa kuwa nikiweka kila kitu pattern yake ndio maana ikaonekana kama vipo vingi sana, lakini ni vitu vichache sana. Usisahau kulike, comment, subscribe na kushare. Hii beat nitaiupload mtandaoni, kila mtu anaweza kaitumia. Nitaiweka free download. Namba zangu nitaziweka chini hapo kwa mawasiliano ukitaka beat hii. Tusikize na mwishoni nilivyoimaliza. Huko ndio mwishoni huko. Basi beat yangu ilikuwa imeisha hivyo baada ya kuipanga. Enjoy, usisahau kucomment, kulike, subscribe na kushare.